Nimewajia na title nyingine ambayo kwa nyie serikali, nataka niongee na kipande kidogo cha watu wa serikali. Nataka niongee na nyinyi serikali kwamba kitendo ambacho au mawazo ambayo mmewaza kuhusu kufungia kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, nataka niwaambie kuwa nyinyi mmewaza vibaya sana. Mkae chini na kumpige hesabu, hivi mmewazeje hicho? Mmewazeje hilo wazo na hilo wazo limetoka wapi? Mimi nahisi hamjawaza vizuri. Hamjapiga, yaani hamjakaa chini mkawaza vizuri. Hamjakaa chini mkawaza vizuri. Mnafungiaje kanisa ambalo walevi, tuliokuwa vibaka, tuliokuwa majambazi, tuliokuwa vibaka, tuliokuwa tunazini na watoto wadogo, tumeondoka, tumeachana na hizo namna kwa kupitia kanisa hilo. Sasa mkifungia, mbona mtajaza mawalevi mitaani, mtajaza malaya mitaani? Hapana bwana, hapana. Hapana serikali, hapana viongozi wa serikali. Mjaribu kufikiri, mjaribu kuwaza vizuri. Mnachotaka kukifanya ni kitu ambacho hamtakuja kusahau maishani mwenu. Hamtakuja kusahau maishani mwenu. Kwa sababu mimi nataka niwaambie kwamba, nataka niwaambie Mungu, mnaweza mkawazima watu wa Mungu. Mnaweza mkawazima watu wa Mungu, lakini hamwezi kuuzima uwezo wa Mungu kwamba atokee wapi mtu fulani mwenye harakati za kutaka watu wabadilike, waache uovu. Hamwezi kumgeuza, kumbadilika, kumzuia Mungu asiweze kumpa njia fulani mtu ambaye amesimama naye, ambaye amesimama naye kwa hatari yoyote. Hamwezi, hamwezi, hamwezi. Mnaweza mkazuia kwa kweli watu kuabudu, lakini hamwezi kumzuia Mungu uwezo wake namna anavyotenda. Mimi nafahamu nyinyi mpo tu mnazunguka na mpo kwenye viti, mmekaa. Nyinyi kazi yenu ni kutoa tu jumbe na kuongea, lakini hamjawahi angalia, hamjawahi kaa chini na hamjawahi nyenyekea kwa Mungu na mkajua uwezo wake. Angalau sisi watu wa Mungu kwa kipande kidogo, angalau tunafahamu namna Mungu alivyo na uwezo na maajabu yake. Na hizi hamjui, hamjafahamu. Na hizi mmewaza. Mimi nataka niwaambie, nataka niwaambie mmewaza vibaya, mmewaza vibaya. Mfikiri vizuri. Mfikiri vizuri. Kuna namna tu fulani ambayo hamjawaza sawa sawa, hamjawaza sawa sawa. Hamjawaza sawa sawa, hamjafikiri sawa sawa. Watu ambao, yani hilo kanisa limekuwa sababu la malaya, walikuwa vibaka, walikuwa wavuta bangi, walikuwa wavuta sigara, walikuwa walevi, walikuwa vibaka. Wameacha hizo namna, wameacha hizo tabia, wameacha, wamekauka kabisa. Yani yale mawazo ya uvuta bangi na tabia za uvuta bangi zimeondokana kabisa. Wamekuwa wema, wamekuwa wema. Sasa hamuoni kwamba hilo kanisa limewasaidia hata nyinyi serikali? Limewasaidia kwa kipande kidogo kwa kuwaachisha uvuta bangi, kwa kuwaachisha ujambazi, watu ambao wangewasumbua miaka yote. Lakini ni kanisa ambalo limekuja kuwaokoa, limewapunguzia kipande kidogo, kipande kidogo. Sasa nataka niwaambie serikali, muwe mnafikiri vizuri bwana, muwe mnawaza vizuri. Muwe mnawaza vizuri bwana. Muwe mnawaza vizuri. Mimi nataka mkae chini na mpige hesabu. Jambo mnalotaka kulifanya sio jema. Sio jema. Yaani sio jema, sio jema kabisa, sio jema. Sio zuri, sio zuri kwa Mungu, sio zuri kwa mtu wa Mungu. Sio zuri kwa mtu aina yoyote kumtaka kumfanyia, kumtaka kumfanyia. Yaani ni sawa sana kumwambia mtu azibe pua, azibe mdomo. Azibwe mdomo, azibwe pua, asipumue. Yaani kujaribu kufunga kanisa la Kikosi Kazi ni kutaka ni sawa sana kujaribu kumfunga mtu pua au kumkaba shingo au kumfumba mdomo, kumziba pua asipumue ili afe. Narudia tena lugha hii. Kujaribu kufunga kanisa la Kikosi Kazi, serikali, mmewaza vibaya. Nataka niwaambie mnachokifanya ni sawa sawa na kujaribu kumkaba mtu shingo na kumziba pua na kumziba mdomo ili asipumue, ili afe. Kwa sababu sisi wengine tumeshikiliwa mle, uhai uko mle. Si wengine uhai wetu umejificha mle. Sasa mkijaribu kufunga, mtakuwa mnataka kutufanya sisi turudi kwenye ukahaba, turudi kwenye ujambazi, turudi kwenye ulevi. Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana bwana. Hapana. Fikirieni vizuri bwana serikali. Mimi niwatakie kuwaza vizuri. Nataka muwaze vizuri, nataka mfikiri vizuri. Mfikiri vizuri viongozi wa serikali, mfikiri vizuri bwana. Mtazuiaje watu kuabudu bwana? Watu waliobadilika, mtazuiaje watu kubadilika? Na nyinyi mnaona wazi wazi kabisa wamebadilika. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Asante.
afungiwe kanisa, ina maana walevi turudi nyuma kusumbuana na wananchi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana vibaka turudi nyuma kusumbuana na polisi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana makahaba warudi nyuma kujiuza barabarani. Haikuwezekana mimi kuacha bange, haikuwezekana mimi kuacha wizi. Polisi walishindwa, gereza lilishindwa, wazazi walikata tamaa, walisema bora ufe. Tujue kwamba tumezika kuliko usumbufu tunaokutana nao, lakini kwa neno la mtumwa wako imewezekana. Ona mlevi huyo alivyopendeza kwa jina la Yesu. Ona mteja huyo alivyobadilika kwa nguvu ya ibada. Ona kibaka huyo alivyopendeza kwa jina la Yesu. Leo tumesikia habari ya kwamba kanisa eti lifungwe. Hapana, tutarudi nyuma. Hapana, tutarudi kuchakaa. Hapana, tutarudi vilabuni. Hapana, tutarudi kwenye mateso. Hapana, hapana, hapana. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana walevi turudi nyuma kusumbuana na wananchi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana vibaka turudi nyuma kusumbuana na polisi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana makahaba warudi nyuma kujiuza barabarani. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana walevi turudi nyuma kusumbuana na wananchi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe kanisa, ina maana vibaka turudi nyuma kusumbuana na polisi. Habari nilizosikia eti Mbarikiwa afungiwe